Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa TFF kwa uratibu na ushirikiano ambao wametupatia. Kama ambavyo nimesema, rais wa TFF alikuja hapa tukazungumza naye, lakini pia na wenzetu wakija wako hapa, tuna katibu mkuu, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote. Tumeendelea kuratibu kwa pamoja kuona kwamba tunakuwa na jogging ya kibabe siku ya Jumamosi asubuhi, lakini pia tukitoka pale, wale watakaopanda kwenye mabasi wataenda uwanja wa Taifa, na sisi wengine nikiongoza mimi mwenyewe mkuu wa wilaya tutatembea moja kwa moja hadi uwanja wa Taifa. Kwa hiyo niwashukuru pia waandishi wa habari wote kwa muda wenu na utayari wa kuja kwenye hiyo press conference. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kati ya yale mengi ambayo sisi wilaya ya Kinondoni tumeyapanga kwenye kuleta hamasa, kuleta burudani kwa wananchi wetu wa Kinondoni, hasa kwenye mashindano hayo ya CHAN. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wenzetu wa TFF kwa uratibu na ushirikiano ambao wametupatia. Kama ambavyo nimesema, rais wa TFF alikuja hapa tukazungumza naye, lakini pia na wenzetu wakija wako hapa, tuna katibu mkuu, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote. Tumeendelea kuratibu kwa pamoja kuona kwamba tunakuwa na jogging ya kibabe siku ya Jumamosi asubuhi, lakini pia tukitoka pale, wale watakaopanda kwenye mabasi wataenda uwanja wa Taifa, na sisi wengine nikiongoza mimi mwenyewe mkuu wa wilaya tutatembea moja kwa moja hadi uwanja wa Taifa. Kwa hiyo niwashukuru pia waandishi wa habari wote kwa muda wenu na utayari wa kuja kwenye hiyo press conference. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tutatembea kuanzia Mwananyamala mpaka uwanja ule wa KMC pale complex pale maeneo ya Mwenge. Na pale pia pamoja na jogging hiyo tutakuwa na mchezo wa mpira wa veterinary. Kwa hiyo itakuwa na mpira pale wa veterinary ambao itakuwa pia ni hamasa kubwa sana kwa wana Kinondoni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye uwanja huu wa Taifa. Lakini pia sisi wilaya yetu ya Kinondoni, mimi mkurugenzi wa manispaa na viongozi wenzangu, tumeona pia katika kuleta hamasa hiyo kwa wana Kinondoni, tunatoa kadi za kuingilia kule kwenye uwanja 2000 ambayo mtu atapewa hiyo kadi ambayo imelipiwa pamoja na ile ya kielektroniki ya maana ya N-card. Lakini pia tutatoa jezi bure kabisa 1000 hasa kwa wale watu wa kwanza 1000 watakaofika kwenye uwanja wetu wa KMC siku ya Jumamosi asubuhi. Lakini kama ambavyo tumemsikiliza mkuu wetu wa mkoa, tutakuwa na mabasi 100 kwenye wilaya yetu hiyo. Kwa hiyo wale ambao watafika pale mapema watapewa jezi 1000 kwa kila mmoja, watu kila mmoja, yani maana ya watu 1000, kila mmoja atapewa jezi moja. Lakini pia watu 2000 wale wa mwanzo, kila mmoja atalipiwa kiingilio cha kuingia kule uwanja wa Taifa, na mabasi hayo yatakuwepo pale maeneo ya Mwenge, uwanja ule wa KMC. Kwa hiyo mtu akitoka pale anaingia kwenye basi, tunaenda zetu pale uwanja wa Taifa kushuhudia mpira huu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, wapenzi wa michezo na wale wengine wote, siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuelekea kwenye uwanja wetu wa Taifa kushuhudia vijana wetu mahiri. Na juzi tulikuwa hapa na rais wa TFF mzee kaka yetu Wallace Karia, ametuambia vijana wana ari kubwa, tunawapongeza, na hivyo ni jukumu letu sasa kwenda kuwaunga mkono hawa vijana wanapokuwa pale uwanjani dhidi ya Burkina Faso, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu hii kwa ajili ya mashindano haya. Na mimi niwahakikishie wana Kinondoni, wana michezo wote, kwanza katika hiyo route watakayokuwa wanaenda, na wote wapenda michezo watakaokuwa wanatoka Kinondoni kwenda uwanja wa Taifa na wakati wa kurudi, tunaimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu yote wengi za namna hii. Lakini pia tunajaribu kufikiria, maana tangu tumezungumza hiyo, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa watu kutaka kwenda kushiriki kuona hiyo mpira. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa TFF. Tuna imani kwamba tutaongeza 1000 zingine ziwe jezi 2000, kwa sababu tunakata tiketi kwa watu 2000. Ziko hapa hizo jezi. Tulitegemea pia wenzetu wa N-card waje hapa, lakini wamechelewa kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na jezi tu na hii hapa. Tuna jezi hizi. Hizi, itoe na hiyo nyingine hapa. Kwa hiyo tutatoa hizi jezi 1000 kwa wale ambao watakaowahi kufika kwenye uwanja wetu pale wa KMC pale Mwenge za namna hii. Lakini pia tunajaribu kufikiria, maana tangu tumezungumza hiyo, Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa watu kutaka kwenda kushiriki kuona hiyo mpira. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa TFF. Tuna imani kwamba tutaongeza 1000 zingine ziwe jezi 2000, kwa sababu tunakata tiketi kwa watu 2000, basi wote 2000 waweze kupata tiketi. Lakini ambayo tumeshakuwa na uhakika nayo na jezi tunazo hapa ni jezi 1000. Lakini tutazungumza na wenzetu tupate 2000 ili wote wanaotoka hapa tuliowalipia tiketi wavae jezi zao na waende kule kuleta ile hamasa na kuifurahia na kuishangilia timu yetu ya taifa. Na nitumie hii nafasi hii kuwatakia kila laheri vijana wetu, waendelee kufanya maandalizi mazuri wa timu yetu ya taifa na waende wakatusaidie kuleta ushindi pale mkubwa. Na sisi tuna imani kubwa kwa maandalizi ambayo wameendelea kuyafanya, kwa kweli CHAN itabaki hapa nyumbani kwa maana ya kombe lile la CHAN.
Kuna goli la mkuu wa wilaya?
Ndio.
Hakuna goli la mkuu wa wilaya.
Tunalichukua, tutalifikiria, tutalichakata. Sawa, kama kuna swali.